Kwa ufupi, kwa majina sikuwaambia, naitwa John Wangila, lakini watu wengi wananiitanga .com. Ukitaka kufika kwangu unauliza kwa .com ni wapi. Ukiuliza hata mtoto mdogo atakushika mkono na kulete mpaka kwa boma. Ni mtu najulikana, hata town ukija ukiuliza tu .com atakwambia ah, huyu anakuanga mahali fulani. Na mimi ni mtu nakaa na watu, na mimi ni mcha Mungu kutoka mwanzo huko nyuma. Mimi huwa nimeokoka, najua Yesu ni Bwana.
Yes. Amen.
Kwa hivyo ningeomba Richard Rich ambaye ni kitinda mimba wetu, Bishop unamjua, ningeomba sana Rich, nikiongea nikiwa hapa mbele kwa madhabahu, ukubali Mungu kwa hiyo shida ambayo unaongea, mkubali tu Mungu na umrudie Mungu.
Yes.
Kuja kanisani, Bishop akuombee, hiyo shida itaisha na nyumba yako itasimama.
Amen. Itaisha. Amen.
Utakuwa unaongea ukilia ukisema nyumba inatusumbua, haisimami.
Yes.
Itasimama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
Amen.
Nimeomba msamaha kwa kuwachokesha, nilikuja nimechelewa na nikaanza ushuhuda kwa malizia time, lakini Mungu awabariki sana.
Amen.
Mkuwe na hiyo moyo.
Amen.
Alafu Bishop, kabla nipeane mic, nataka utaniambia kabla nitoka kwa hii kanisa leo, utaniambia ni lini utaleta maombi kwangu kwa boma.
Yes.
Nisitoka kwa hii kanisa leo kama utanielezea tarehe ngapi, nikae nikijua tarehe fulani Bishop atakuja kwangu aniletee maombi kwa boma yangu.
Amen. Yes. Amen.
Na mbarikiwe sana.
Wapi makofi mazuri? Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Kanisa, pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Amen. Amen. Naam, karibu. Amen.
Bwana asifiwe. Mimi nimesimama hapa kwa sababu ya kuombea mtoto. Wakati mchungaji wetu na mama wetu walioana, Mungu ameweza kuwabariki na mtoto, na mama ameamua kuleta mtoto kwa madhabahu aweze kubarikiwa. Bwana asifiwe. Mimi kama mtoto hajafika huwa nashangaa. Vijana kwa hii kanisa, msimame tuone vijana.